Kanisa Katoliki lina watakatifu wa kila aina. Lina watakatifu wa kutoka kila mahali na sehemu mbalimbali. Leo ningependa tutafakari kwa pamoja kuhusu mtakatifu kutoka barani Afrika. Huyu si mwingine bali ni Mtakatifu Josephine Bakhita. Katika kukuletea maisha ya mtakatifu huyu utakuwa nami Frateli Edga Charles, frateli wa shirika la Karmeli OCD. Katika kuangalia maisha ya mtakatifu huyu tutajikita katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tutaangalia maisha yake kuanzia kuzaliwa hadi kutangazwa kwake kuwa mtakatifu, na sehemu ya pili tutaangalia mafundisho yake kwetu sisi Wakristo. Ndugu wapendwa, kama tutakavyoona kwamba mtakatifu huyu alipitia changamoto nyingi sana, lakini kumbe nyuma ya changamoto hizo alikuwepo Mwenyezi Mungu aliyekuwa anamuongoza katika njia sahihi. Karibuni.
Mtakatifu Bakhita alizaliwa mnamo mwaka 1869 huko Olgossa, Darfur, eneo la kusini mashariki mwa Sudan. Alizaliwa katika familia njema yenye furaha, amani na upendo. Lakini msimu huo wa furaha haukuchukua muda mrefu. Akiwa na umri mdogo, alitekwa nyara na Waarabu waliokuwa wakifanya biashara ya utumwa. Hata njiani walipomuuliza jina lake, msichana huyo kwa sababu ya maumivu aliyokuwa anapitia hakuweza kulikumbuka. Ndipo alipomlazimisha na kumpa jina la Bakhita, jina linalomaanisha bahati katika lugha ya Kiarabu. Watesi hao walimsafirisha katika maeneo mbalimbali na kumuuza kwa mabwana kadhaa mara nyingi. Muda huo wote alipata mateso makali kama vile kupigwa viboko na kutendewa vitendo vingine vya ukatili. Mateso yote aliyopitia mtakatifu huyu yalimwachia makovu 144 katika mwili wake. Baadaye mambo yalianza kubadilika. Mtakatifu Bakhita aliuzwa tena kwa Muitaliano mmoja ambaye alikuwa ni balozi wa Italia nchini Sudan. Balozi huyo aliitwa Kalisto Lenyan, na kwa kweli yeye pamoja na mke wake hawakumtesa na badala yake walimhudumia sana na kumjali. Hii ilikuwa ni mwaka 1882. Baadaye Mtakatifu Bakhita alipelekwa kwa balozi huyo nchini Italia. Hata hivyo, balozi huyo ndugu Kalisto alimkabidhi kwa rafiki yake Augusto Michieli ambaye alikuwa ni mfanyabiashara tajiri. Augusto alimchukua Bakhita katika jumba lake la kifahari lililopo Milano, Veneto huko Italia ili kumlea binti yake. Ni katika kukaa katika familia hiyo, Mtakatifu Bakhita alimtunza mtoto Bwana Augusto na kila mara alimsindikiza kuhudhuria mafundisho mbalimbali yaliyokuwa yakiendeshwa na masista wa Kanosa. Katika hali hiyo, alikutana na masista hao ambao walimpa fursa ya kujifunza imani ya Kikristo, na tarehe 9 Januari mwaka 1890 alipata ubatizo na kuchukua jina la Josephine, lakini jina la Bakhita aliendelea kuwa nalo. Huku akisikia sauti ya kumtumikia Mungu kama mtawa, mtakatifu huyo alijiunga na chuo cha Mtakatifu Magdalena wa Kanosa. Hivyo tarehe 8 Desemba mwaka 1896 Mtakatifu Bakhita alijiweka wakfu kwa Mungu katika shirika hilo la masista wa Kanosa. Akiwa mtawa alihudumia katika sehemu mbalimbali Alifanya huduma yake katika hali ya furaha, tabasamu, upendo na unyenyekevu mkubwa, hali iliyomfanya awe na mvuto kwa wale aliokuwa akiwahudumia. Daima alipenda kuambia kuwa, kuweni wema, mpendeni Bwana, waombeeni wale wasiomjua. Ni neema gani ya ajabu kumjua Mungu. Baadaye afya ya mtakatifu huyu ilidhoofika sana na hivyo akaanza kuwa mgonjwa. Hata hivyo, kipindi chote akiwa mgonjwa hakuwahi kulalamika. Aliikubali hali hiyo kwa uvumilivu na ujasiri mkubwa. Mtakatifu Bakhita alikufa mnamo tarehe 8 Februari mwaka 1947 huko Vicenza nchini Italia. Papa Yohane Paulo wa Pili alimtangaza kuwa mwenye heri mnamo tarehe 17 Mei 1992 na mnamo Oktoba mosi mwaka 2000 Papa huyo huyo akamtangaza rasmi kuwa mtakatifu. Mtakatifu Josephine Bakhita kwa sasa ni msimamizi wa nchi ya Sudan na mwombezi wa wote wanaoteseka na kufanyiwa ukatili kinyume na utu wa ubinadamu. Hebu basi tuangalie mafunzo ya Mtakatifu Bakhita. Mtakatifu Bakhita anayo mengi ya kutufunza. Pamoja na mafunzo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake, kuna fundisho moja kubwa alilotuachia. Fundisho hilo linaweza kufupishwa na msemo wa Kiswahili usemao, Mungu hamtupi mja wake. Mungu hamtupi mja wake. Tunajifunza kupitia maisha yake kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kutupitisha kwenye mateso mbalimbali, lakini kumbe katika changamoto hizo akawa anatuandalia mpango mzuri mbeleni. Huu ni ujumbe ambao tunatakiwa tutafakari kutoka kwa Mtakatifu Bakhita. Kuna nyakati katika maisha yetu tunaweza kuhisi kuwa Mungu ametutupa, aidha kwa magonjwa yetu tulionayo au kwa watu wanaotuzunguka ambao wanatutendea ukatili, kututenga, kutusengenya na kutubagua. Lakini daima tukumbuke kuwa yupo Mungu Baba yetu anayetupenda na kutujali. Kumbe tunaalikwa kumtegemea Mungu, kwani ni yeye anayeyajua maisha yetu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ambaye kwa sasa ni hayati, katika ensiklika au ruakumba yake ya Spe Salvi, yaani kukombolewa kwa matumaini, anaandika hivi kuhusu mtakatifu huyu: Mungu alimjua kwamba alikuwa amemuumba, alimpenda na kupitia tumaini lake alikombolewa. Hakujiona tena kuwa mtumwa, bali binti huru wa Mungu. Naye Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume wa Gaudete et Exsultate, yaani furahini na kushangilia, anamtaja Mtakatifu Bakhita kama mfano wa kuigwa kwetu sisi wa Kristo, hasa linapokuja swala la kumtegemea Mungu. Anaandika akisema, kumtegemea Mungu hutuweka huru kutoka katika kila aina ya utumwa na hutuongoza kutambua utu wetu mkuu. Tunaona hili katika Mtakatifu Josephine Bakhita aliyetekwa nyara na kuuzwa utumwani akiwa na umri mdogo wa miaka 7. Aliteseka sana mikononi mwa mabwana wakatili, lakini alikuja kuelewa ukweli mzito kwamba ni Mungu na si mwanadamu ndiye Bwana wa kweli wa kila mwanadamu. Uzoefu huu ukawa chanzo cha hekima kubwa kwa binti huyu mnyenyekevu wa Afrika.
Basi ndugu wapendwa wafuatiliaji wa maisha ya watakatifu, tumeona maisha ya Mtakatifu Josephine Bakhita.
Na imani tumegundua ni kwa jinsi gani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na mtakatifu huyu. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili basi kama nasi tunapitia katika changamoto mbalimbali, mtakatifu huyu akawe mwombezi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kututia nguvu katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.